Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo batogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Kijana anayekupenda hawezi kukuchumbia haraka haraka. Hawezi kuwa amekuona tu na hapo hapo akaanza kusema huyu anafaa kuwa mke wangu. Hawezi. Huyo hatakuwa hajakupenda. Kuna tofauti ya kupenda na kutamani, na nitakuja kuizungumzia kwenye kipengele kimoja hapo. Huyo amekutamani, na akikutamani shida yake kubwa ni mwisho wa siku atoe ile nguo ya ndani, aone pale panapokaaga nguo ya ndani kuna kuaga na nini na panakuaje kuaje, na anawezaje kupafikia hapo. Na akishapafikia hapo tu, kwa heri na bila kuagwa. Wakati wanaingia wanagonga hodi, wakiondoka hata mlango wa bamizi. Kwa hiyo wewe unakuwa unajua yupo, kwa sababu akibamiza mlango unajua kaenda. Kijana anagonga hodi tu wakati wa kuingia, lakini wakati wa kutoka anatoka kimya kimya, mdogo mdogo, tena kwa kunyata ili usisikie. Wewe utashangaa, utaona tu asubuhi umeamka, mmezoea yani saa 10 alfajiri, hata sio saa 10, saa 8 tu anaenda chooni usiku, lazima anawasha simu anaangalia kama uko online. Utasikia hey, hi dear, ndo naenda uani hivyo. Saa 8 hiyo usiku. Akitoka uani na kabla hata hajalala anarudi kama umereply, anaangalia. Ah, okay sawa. Sababu basi ndo nimemaliza hivyo, kwa hiyo ndo narudi kitandani. Haya. Mara sasa ndo najifunika shuka. Haya. Hiyo mpaka unakuja kukuta asubuhi akivaa anakuambia amevaa. Akinywa chai anakuambia sasa ndo nakunywa chai. Akifika kituoni kwenye daladala akikuta kuna foleni kubwa anakuambia bwana kuna watu wengi wamejaa. Anapiga mpaka picha anakurushia uone kulivyo. Kukiwa na mvua anakuambia bwana kuna mvua, angalia maji yalivyojaa. Yaani kila kikorokoro anakuambia. Ukitaka kujua kijana amefungua mlango tayari na ameshaondoka na mlango kauacha wazi hajaubamiza, utaanza kuona akiamka kwenda uani usiku anaenda kimya kimya, hakwambii. Akianza kunywa chai kimya kimya, akianza kuvaa kimya kimya, akienda kazini kimya kimya. We utaona tu ka message kamoja asubuhi, hi, kwisha. Maneno mawili tu, H I, kwisha. Afu ndio unamjibu hi, umeamkaje, vipi, unajisikiaje, hali yako ni nini, umeulizwa? Maelezo mengi, maswali ambayo hujaulizwa. Kumbe mwenzako kashaanza kukata kamba. Bwana, mbona hujibu message zangu? Nimekutumia message hata hujanijibu nini? Akamwambia tu niko busy. Baadaye mwisho unaamua unampigia. Mbona hujaona message zangu jamani, mbona unijibu? Bwana, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye, niko busy kidogo, nitakupigia baadaye. Na ukikata simu apigi. Mpaka inafika jioni hajasema chochote. Wewe ndio unajipendekeza, unamwambia hey my dear, sijui ni nini, good night. Unaona tu message kanakuja, ana reply okay. Kwisha. Ukiona hiyo ujue kabisa huyo ni kijana ambaye ameshafungua mlango kutoka na hajabamiza mlango. Kwa sababu moja ya shida ya vijana huwa hawasemi wakati wanatoka, wanasema tu wakati wanaingia. Anagonga hodi, Karibu, ukishamfungulia akiingia, akitoka hasemi. Vijana nawaomba vile vile mlivyogonga hodi wakati mnaingia, ukitaka kutoka sema, dada, mimi sasa muda wangu wa kuwepo hapa umeisha, natoka, naondoka. Vijana hawaagi. Mahusiano yao huwa yanazimika tu zi, utayaona kwa ishara. Kimya kimya kimya, unasikia siku hizi yuko na fulani, siku hizi katangaza mahali fulani, siku hizi katangaza mahali fulani. Vijana mpo? Vijana? Vijana mpo? Zungumza. Na jambo la tatu, kuna nyakati mvua inanyeshea mahusiano. Haya mahusiano yao ya uchumba au ya ndoa, kuna muda yananyeshewa. Kuna muda mvua itanyesha. Na mvua ikinyesha, kuna vitu vinaweza vikaloana. Ndio maana wakati wa mvua watu hawakimbii barabarani, wanasimama. Kwa sababu hata kama una hela, mvua yenyewe haitajali kama hizi ni hela, inyeshee tu huku kasoro kwenye hela. Hadi noti zitanyeshewa. Nguo zako zitanyeshewa. Kila kitu kitanyeshewa. Kwa hiyo mahusiano yana nyakati yananyeshewa mvua, na kuna baadhi ya vitu yanabadilika, yanabadilisha mfumo wa vitu kwa sababu mvua imepita. Sasa maandiko yanasema ukiwa umejenga mahusiano hayo kwenye msingi imara, hata mvua hii ikija, mahusiano hayo yatabaki yakiwa yamedumu. Na jambo la nne, kuna nyakati za mahusiano makubwa na mafuriko. Mafuriko sio sawa na mvua. Mvua ikija unaweza ukaistahimili hata kwa mwavuli. Mafuriko yakija huwa yanasomba. Kama kuna kidaraja kama hapo maji yakijaa, ukijaribu kupitisha gari, gari litaenda. Kama ni mtu anajaribu kupita, ataenda. Mafuriko huwa yanaambatana na hasara kubwa. Katika mahusiano yako mafuriko ya mahusiano ambayo usipokuwa mwangalifu katika kuweka msingi, mahusiano yako yataenda, yatafika mahali yatakumbana na mafuriko, na yale mahusiano yatavurugika, yataharibika na kuacha hasara kubwa ya mafuriko iliyosababishwa na mahusiano yasiyo na msingi. Wako watu wanaumwa, wako vijana wanaumwa, wako vijana wameathirika, wako vijana wameuawa kwa sababu ya mahusiano yasiyo na msingi imara. Wako vijana wamebakwa, wako wadada wamebakwa. Wewe unapatana na kijana wenzako, kijana wako mchumba, unamuita mchumba, kumbe ana genge la wenzake huko. Wewe bwana, leo nyama imekuja. Kila mtu aandae kisu chake. Kila mtu aandae nini? Kisu chake. Sita. Anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia, anatoka huyu anaingia huyu. Nini? Ile simu tulichanga. Wewe simu umepata unafikiri toka wapi? Huyu hapa alitoa na huyu hapa alitoa na huyu hapa alitoa na huyu hapa alitoa na wote wanataka chao. Mafuriko yamekumba mahusiano, hasara. Na ya tano, kuna nyakati mahusiano yatapeperushwa na upepo. Kama hujaweka msingi mzuri, upepo ukija unaenda na mwanaume, upepo ukija unaenda na msichana. Ndio maana ukuta mwingine kachumbia kidogo tu, kaja kachumbiwa, kaja kijana mwingine hapo hapo, wala kashamwacha, kamfuata wa huyu. Upepo ukija huku naye akaona huyu, kaja mwingine, bado mimi naenda huku, naenda huku. Upepo hawezi kustick pale kwa sababu hamna msingi. Lakini ukiwa na msingi utastick pale mpaka Mungu anakuletea wa kwako. Na akija unajua sio huyu wa kwangu. Huyu ameitwa na Bwana. Mimi nikati namchumbia mke wangu, mimi nilikuwa mchumba wa 10. Wangapi? Wa 10. Na katika hao 9 wote walionitangulia, kila mmoja alipokwenda kujaribu kuchumbia aliambiwa no. You are not the right one. You are not the one. You are not the one. Hata kama na haja ya kuolewa, lakini sikimbilii kuolewa na kila mwanaume. Nataka niolewe na mume sahihi. Narudia tena kuwaambia wadada, huwa nawaambia mara kwa mara, ni heri uishi single kama mwanamke bila mume mpaka unaingia kaburini, utakuwa na furaha kuliko kuishi na mwanaume asiye sahihi. Ni heri uishi bila mume mpaka Yesu arudi kuliko ili mradi tu uolewe, ili mradi tu uvae shela, ili mradi tu ionyeshe jamii kwamba na wewe una gundu, una mume. Lakini mume mwenyewe ni kisu, kitakukata kila siku. Yuko binti mmoja alikuwa anakuja na mshauri shauri, sio kumshauri, anakuja kuja kwenye mafundisho, anasikiliza sikiliza nikifanya semina na nini. Baadaye akapata mchumba. Alafu mchumba mwenyewe hajaokoka. Kanifuata. Mchungaji, mimi nimepata mchumba wangu, mimi nataka kuoana naye, lakini mkaka mwenyewe hajaokoka. Nikamwambia sasa ndo la kuleta kwangu. Kama umeshajua hajaokoka unaletaje? Unasubutu uje atakuja kwangu? Lakini mchungaji, kijana mwenyewe muungwana. Nikamwambia sisi hatutaki muungwana. Tunataka mtu aliyeokoka kiukweli na anayempenda Yesu kwa kumaanisha. Hatuhitaji waungwana. Binti alitoka kama vile anielewi na akurudi tena. Baadaye nikasikia walishaoanaga huko mbele kwa mbele, wanaendelea na maisha. Fine. Kuishi na mwanaume sio kwamba ndio una ndoa, unafurahia ndoa. Sasa yule dada anasema kila wakati nywele zake zikiota, nywele za kule bondeni, sio za gorofani huko, za kule bondeni kule, za bonde la ufa. Kila nywele zake za bonde la ufa zikiota, baada ya kuolewa hajawahi kujinyoa mwenyewe. Anasema kila akiamka anakuta zimenyolewa na anakuta ana majeraha ya mpasuko kwenye nyama. Kumbe yule mume wake ndo alikuwa anazitoa na alikuwa anazinyoa na chupa, so wembe wala so mkasi, kipande cha chupa kilichofanyiwa dawa, alafu naye anamwagia pale dawa, ndo anaanza kupulula, alafu hajawahi kuziona, anazibeba anazipeleka huko anakojua. Kumbe huyu mtu ni mume, lakini ni mmoja ya wanachama mahiri katika ulimwengu wa giza kabisa. Na moja ya lengo ambalo huyu dada alikuja kuzungumza baadaye sasa, kwamba kumbe wamepanga na wenzake kule kwamba mimi namuoa huyu, lakini issue kubwa wanayotafuta kwa huyu msichana ni watoto. Sio kama wanataka wazae naye, wanataka kafara za watoto. Kwa hiyo wakashangaa mimba ya kwanza ikaharibika, sijui miscarriage, dada aliona madamdam tu anatoka pale, akajua tu sijui miscarriage nini. Kumbe kuna kazi inaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mimba ya pili ikaharibika, mimba ya tatu, jamani, mchungaji fanyeni maombezi, maombezi. Hakuna maombezi, unaishi na jini. Unaishi na pepo. Mtu yeyote anayefanya kazi katika ulimwengu wa giza, mtu yeyote anayefanya kazi na mapepo, yeye pia ni pepo. Mtu yeyote anayefanya kazi katika ulimwengu wa shetani, yeye pia ni shetani. Ana roho ile ile ya shetani. Unaishi na shetani nyumba moja. Dada analia. Alipoona mambo yale yameanza kugundulika, ameanza kuyaripoti kwa wachungaji na kwenye maombezi na nini na nini na nini, yule mwanaume akaondoka akamwacha. Lakini amebaki akiwa na majeraha. Kwa sababu hata yule mtoto aliyefanikiwa kuja kumpata hakumpata tu hivi hivi. Kwa hiyo ana mtoto ambaye haeleweki eleweki. Mtoto ambaye anabadilika anytime, anaweza akakuchenjia. Unanyonyesha hivi mara ghafla washangaa umeshika kitu lingine na sio mtoto. Mpaka yeye mwenyewe anamuogopa. Hana raha, hana amani, hana furaha. Na kila siku anamtishia. Ukisema siri zetu, ukiendelea kusema siri zetu, you are the next. Raha iko wapi? Ni heri ubaki tu hivyo kuliko kupata asiye sahihi. Asiye sahihi anatesa.
Kwa hiyo katika jambo la kwanza namalizia kusema kitakacho okoa mahusiano yako dhidi ya mambo yote hayo ni msingi imara utakaojengwa katika mahusiano yako. Kitakacho kuokoa na hayo yote ni msingi imara kitakayokuokoa katika maisha yako ya mahusiano. Jambo la pili, hilo kwa jambo la kwanza katika somo letu linalozungumzia kujenga msingi wa mahusiano yasiyo na maumivu. Na hapa nazungumzia vyanzo vinavyochangia kubomoa mahusiano ya wachumba, ya uchumba hadi ndoa. Chanzo cha kwanza ni msingi mbovu, nimezungumza. Chanzo cha pili, jambo la pili, mahusiano mabaya ya wanandoa wengi hayakuanzia kwenye ndoa. Mzizi wa chimbuko la uharibifu wa msingi wa mahusiano yalianzia ujanani. Chimbuko, kwa taarifa yako, chimbuko la migogoro mingi ya kwenye ndoa leo haijaanzia kwenye ndoa. Ni matokeo ya uharibifu wa mahusiano tokea utotoni na ujanani hadi kufikia kwenye ndoa. Kwa hiyo ndoa haiandaliwi siku ya ndoa. Ndoa haitengenezwi wakati wa ndoa. Ndoa inatengenezwa wakati wa ujana. Mume anatengenezwa wakati wa ujana. Mke anatengenezwa wakati wa ujana. Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9, maandiko yanasemaje? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwa hiyo mahusiano mazuri ya ndoa yanaanzia kwenye kuisafisha njia inayoelekea kwenye ndoa. Kusafisha njia ya kuelekea kuwa mume mwema, kusafisha njia ya kuelekea kuwa mke mwema. Ukiichafua njia yako sasa hivi, utapita juu ya kinyesi. Ukiendesha kwenye barabara ambayo utakuja kuipitia baadaye, utakapoanza kupita utakanyaga kile kinyesi. Ndio maana inatakiwa uisafishe njia kwanza kabla hujaipita. Ukipita unapita kwenye njia ambayo ulishaisafisha.
Karibu kwetu kanda ya Ziwa baba, karibu Mwanza.
Ūseba ūmo batogilwe banhū ba Dar es Salaam munhwani, twakukaribisha karibu nū Mwanza ng'wenūmu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.